Kwa wadau wetu mbalimbali, wana michezo, vijana, kila rika tuseme, kwa sababu issue ya mchezo inagusa kila mmoja, haijalishi, haiangalii jinsia, haiangalii ulemavu, kwa kila mmoja anapata furaha kupitia kwa namna tofauti.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sisi kama Yas tumezindua kampeni ya Jimix FIFA World Cup ya mwaka 2026.
Mm. Okay.
Umeona? Sisi kama Yas tumeingia ubia pamoja na Hisense, kampuni ya Hisense, unakuwa na vitu mbalimbali unapewa.
Mm. Okay.
Sawa, bali na miamala hapana, pia unaweza ukashinda. Kuna issue ya niliu, ya friji, laptop.
Mm.
Kwa hiyo tumeingia ubia nao.
Mm.
Kwa hiyo wateja wana nafasi kupata zawadi tofauti tofauti katika kampeni hii ya
Ndio. Sawa.
FIFA World Cup ya mwaka 2026.
Mm. Okay. Hiyo ni kwa upande wa World Cup, si ndio?
Ndio.
Aya, turudi sasa kwenye hiyo ya World Cup. Tunaweza kushinda vipi yani?
Hii kampeni inaendana na miamala, na ndio maana akiingia tu tunasema goli.
Mm. Mhm.
Ina maana kwamba kila muamala unaofanya, maana mteja au mdau wa Yas anajipatia nafasi ya kwenda fanya nini, kuwa mshindi mmojawapo, aidha pesa taslim au zawadi za vitu, au pia nafasi ya kwenda wapi, Mexico ile final, kucheck final game.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yes,
Hiyo ni kwa ajili ya kombe la dunia. Ni pesa tu zinazoingia na kutoka, si ndio?
ndio ni miamala unaofanya malipo,
Yeah.
Malipo.
Miamala, malipo ya serikali, malipo ya huduma fulani, lipa.
malipo mbalimbali,
Mimi nikinunua salio,
ni
Yeah, of
si nafanya
muamala,
course.
muamala?
Yeah.
ni muamala.
Okay.
Kwa hiyo ni muamala mbalimbali, kikubwa tu utumie Mixx by Yas.
Yes. Okay.
Yeah.
Niko nawaza kwa miamala niliyofanya wiki yote hii, kwa kweli sijaonekana.
Na uzuri wake wapo
Wenda kuna mtu amefanya zaidi yako. Unaona umefanya, wenda
Eh.
na
kuna mtu amefanya.
Kaka, nimesambaza upendo.
kuna watu wanaosubutu na
Eh. Na mimi nilikuwa nasambaza upendo kwa maana gani? Nanunua MB, MB zinaisha, si unajua natumia 5G. MB zinaisha. Na ukiwa na Yas uhakika zaidi kwa sababu ni shwa. Ukiwa tu na MB zinaenda chap kwa haraka kwa sababu ukishatumia 5G unatumia kwa uwezo wako. Si kila mmoja atatumia kwenye uwezo wake bwana.
Sawa sawa, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na mimi muda mwingi nilikuwa natumia MB, ndio maana nimeuliza kwa kununua bando, masalio na nini, je, na mimi naingia huko? Sasa sijajiona aisee. Au nipo kwenye draw.
Ukibahatika upo kwenye draw kwenye poti zile, zile poti
Naweza nikawa nazunguka kwenye ile dubwana lile.
Yeah.
zile, dubu.
Mara pa! Oya, nitakuja niwasumbue pale ofisini nyie. Mara pa Mexico.
Na sisi pia tunaomba pia awe sample
Yani ikatokea msijichanganye yani.
mmoja wapo apatikane Katavi.
Yani ikatokea ndio na tiketi yangu ya ndege ya kwenda Mexico. Yani nitakuwa nalala pale nje na mlinzi wenu. Naisubiri hiyo siku. Yani nyinyi msije mkajaribu aisee. Maana turudi pale ofisini pale.
Ndio.
Kulikuwa kuna ile ombwe la watu wengi kutaka simu za ZTE, ZTE, ZTE. Kuna ongezeko la simu zingine au hizo ZTE pia zinapunguzwa au ongezeko la bei?
Na kwa sasa hivi bei zimeshuka
Mm. Aha.
kwenye upande wa kianzio, ila zimeongezwa kwenye upande wa malipo ya kila siku.
Mhm.
Kwa mfano, simu ambayo mwa kwanza ilikuwa inatolewa kianzio 35,000 au 45,000, sasa hivi kianzio ni 30.
Ndio. Mm. Okay.
Alafu ile kipindi kile ilikuwa 700, sasa hivi kila siku malipo alipe shilingi 1,000.
Mm. 1,000.
Kwa hiyo kwenye kianzio imepungua 30,000 tu, mtu anapata smartphone ya kupatila, na ni muda sahihi wa kipindi hichi cha furaha cha kombe la dunia.
Mm. Mm.
Inakuwa ni mtu FN anakuwa anapata furaha zaidi mara mbili. Kwanza anapata ofa MB, pili anaweza kuwekea nafasi ya kujishindia pesa taslim au nafanya kwenda Mexico.
Mm.
Kwa hiyo simu zipo kwa upande wa bei ni hivyo sasa hivi.
Okay.
Hivyo tu mabadiliko yapo hivyo tu, lakini zipo za kutosha.
Okay.
Ndio.
Tukirudi pale simu zingine ambazo zinapatikana kiacha ZTE.
Kuna simu zingine za cash, lakini pia kuna ZTE yenye kubwa ya hiyo ambayo tunasema kianzio 30, ambayo kianzio ni 85.
Mm. Okay.
Yeah. Lakini zipo pale makampuni mbalimbali, kuna Infinix, Okeshi, Tecno, Samsung, Huawei, hivyo Philips, zote zipo pale.
Mm.
Kwa mtu ambaye anataka cash, simu zipo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni kwa kesh.
Yeah.
Haya, kipindi hiki pia ndio kipindi ambacho tunatumia internet sana, maana unaweza kuamka saa 11 ma mtu asikuelewe.
Tukawa unatumia internet simu kiganjani. Vipi kuhusu router na mabando pale?
Lakini pia niongezee pia kuna saa.
Sawa.
Saa nzuri sana ambayo unaweza ku connect na simu yako unayotumia, kunaongea kupitia kwenye saa.
Okay.
Ni kama simu, smartwatch.
Inaitwa smartwatch.
Kwa ni nzuri, zipo pia. Una connect Bluetooth kwenye saa, unaongea simu yako mfukoni, unaongea tu kwenye saa.
Okay. Okay.
Kwa zipo pia.
Sawa. Hizo nazo ni za mkopo?
Hizo ni cash.
Hapana, no cash.
Cash, eh?
Yeah.
Twende kwenye router kwa ajili ya internet.
Router zipo. Kwa sasa hivi tunazo zile router 5G ambazo zinazounganisha device au vifaa vya simu, vifaa vya umeme 64 64 ambao kwa bei yake ni 250,000. Kwa mteja atapewa bando la mwezi mzima kama ofa. Baada ya hapo ndo atakuwa analipia mabando ya kila siku ya kila mwezi ya kulipia. Lakini pia muda si mrefu hivi punde tutapokea zile ndogo. Kwa sasa hivi bado mzigo hujafika, ila zitakuwepo. Ila bei kidogo imefanya nini? Imeongezeka ni 70,000. Kwa zikifika tu tutawataarifu pia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna za mkopo na hizo?
Hizo hapana, hizo ni keshi.
Hapana, ni cash.
Cash, cash.
Ndio.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye mkopo hapa. Natakiwa kuwa na nini ili niweze kupata mkopo wangu ukiacha hicho kianzo cha 30,000? Natakiwa kuwa na nini kingine?
Vitu ni vile vile ambavyo tunaongea kila siku. Cha kwanza kabisa mtu kwanza moja, ukiwa moja kwa moja na line ya Tigo tayari una nanili umeshakizi vigezo vya kufanya vya kupata hiyo simu. Lakini pia kama una line ya Tigo ndo mteja wetu mpya, ukija pale uwe na line ya uwe na NIDA. Ukiwa na NIDA unasajiliwa pale pale line, lakini pia pale pale unaunganishwa na kupata simu ya mkopo. Kikubwa tu uwe na NIDA na hiyo line ya Tigo.
Okay. Zamani Tigo, sasa ni
Yes.
Yes.
Yes au Yas. Tuko fresh fresh. Sasa ni kukaribisha wewe msikilizaji pia kwenye 0621780663 kuuliza swali, sio kwa kupiga simu, ni kwa kutuma ujumbe wako na ukaniuliza hapo kuhusiana na hili la hawa ndugu zetu Yasi. Anasema nimsome kama Moze Toto la Kifipa, mpenzi Amina kutoka Sumbawanga, kazi na utu. Umnunuliwe na Yasi bwana. Maana amemkumbuka tu mpenzi wake Amina, hajamkumbusha kuhusu Yasi. Anasema mtaa kwa mtaa, huyo ni Manjo la Kisukuma kutoka Ifensi pale. Anasema tunawapata vyema sana hapo mjengoni, endeleeni kutupa somo zuri. Ila kuna siku nitakuja hapo ofisini kwenu, nitakuja na keshi yangu mkononi niwape, mnipe simu original. Haya, sawa bwana. Huyo ni Manjo la Kisukuma, lakini nyingine inatoka kwake huyu hapa Petro, anasema kwamba ofisi za Yasi zinapatikana wapi?
Ofisi ya Yasi kwa Mpanda mjini tupo karibu na Police Club mtaa wa Simba. Lakini pia tuna shop ndogo zile, kuna shop Maji Moto, Yas Express ipo, ukienda St Maria, Yas Express ipo, ukienda na Inyonga. Zote nini zipo, ila kwa hapa mjini tupo mtaa wa Simba karibu na Police Club.
Kwa hiyo tukiacha maeneo mlioyataja huko, sehemu zingine hizo ofisi sio za Yasi. Kuna watu wanajitaga hii ofisi ya Yasi hapa.
Sasa hivi tumeongeza huduma. Kwa hiyo tunakuwa tunafungua viduka vidogo vidogo ambazo upatikanaji baadhi ya huduma ni kwa wepesi zaidi. Mfano issue ya simu ukienda pale azipata.
Okay.
Issue ya hizo amesahau namba ya siri au line imepotea anazipata. Ile sio mtu afunge safari atoke Maji Moto aje kwenye line Mpanda mjini, inakuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo tumerejeshia zaidi huduma iwe karibu naye.
Sawa sawa. 0621780663 kwenye mtaa wako huu hapa, karibu sana, na unaweza pia kuuliza swali lolote kwa ndugu zangu Yasi wako hapa, na wao wanatamani kufahamu unatusikiliza kutokea wapi na ungetamani kufahamu nini kuhusiana na Yasi. Bwana, kwenye 0621780663. Na naomba nikumbushe ZTE ina vitu gani ambavyo mtu akinunua anaweza kutumia kwenye masuala ya internet, maana ni smartphone. Kuna watu wamekuwa wakizungumzia kwamba zinachemka haraka na nini, wapi anakosea pia?
Sasa hapo ni kutegemeana kama ninapo kila siku tunasema au tunasema inategemeana na mteja mwenyewe. Jeshi simu, chaja anayotumia ni mojawapo ya sababu, au anaitumia kwa matumizi gani.
Okay.
Almost sehemu kubwa ya watu sijawahi yaani kukutana na mtu sawa, wapo ambao na wachache kama nilivyosema, wapo ambao wanalalamika kwa njia kama hiyo, lakini asilimia kubwa watu wanazisifia hizo simu kwamba zipo vizuri na zinafanya kazi vizuri na wala haina changamoto ya kuchemka.
Matumizi.
Na kama nilivyosema kwamba kulingana na sehemu unapochajishia, sijajua source yake ya source ya ile power, ule umeme anaochajishia simu yake ipoje, au chaja ile simu ipoje. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni source moja wapo ya kuiharibu simu au kuisababishia simu ianze kuwa na matatizo kama hayo.
Okay.
Although kweli wakati siwezi kukataa, huwezi ukaleta hata simu 2000 kwamba simu zote zisiwe na changamoto. Of course inaweza kukutana na moja au mbili au 10 zina changamoto, na moja wapo ndo kama huyu ambaye anauliza swali. Kwa hiyo akipata changamoto kama hiyo, tunamkaribisha ofisini afike, tutajua namna ya kuifanya hiyo simu kwamba tuirekebishe vipi, au kama ikitushinda basi kuna utaratibu wa kumfanyia mteja aendelee kuwa mteja wetu na aendelee kuenjoy katika simu yake.
Lakini pia niongezee pia ni kama zamani tunasema kwamba mtu anachajia simu kwenye chaja ya kawaida na atumie power bank ni vitu tofauti. Ukitumia power bank ile betri inavimba. Nini? Pengine rate ya power bank ni kubwa kuliko nini uwezo wa betri. Kwa hivyo matumizi ya mteja ndio inaweza inapelekea sababu kama sasa ndugu yangu hapa, au ikawa chanzo au simu yenyewe. Kwa hiyo kama mteja anapata changamoto kama hiyo, analeta ofisini pale. Na sisi cha kufanya tunatumia service center wanaicheki, kwa sababu wanakuwa na vifaa vyao, sababu simu za kwao wana vifaa. Wakiangalia wanasema hii mteja amesababisha, au hii yenyewe mbadilisheni simu au fanya kitu fulani. Inafanyia kazi narudi. Hivi.
Okay. Mariam kutoka Mapinduzi anasema mimi sina kianzio ila nina kitambulisho cha mpiga kura na ninataka simu ila nataka mnijumlishie hicho kianzio humo humo niwe nalipa kidogo kidogo. Yaani kile kianzio nacho kiweka kwenye deni.
Kwa maana yake huyo moja kwa moja atakuwa haja qualify kupata hiyo simu.
Haijakidhi vigezo.
Anasema sauti ya Katavi Gwisu Mabiti.
Za kombe la dunia tunazo ofa nyingi. Kuna washindi kila wiki huwa wanapata pesa taslim, na kuna washindi wanaopata vifaa vya umeme, mfano masuala ya laptop, friji, na pia kuna mshindi pia atapata nafasi ya kwenda cheki live uwanjani, atalipiwa kila kitu. Ila tu kikubwa tu ni miamala, na ndio maana nasema ikiingia tu goli. Kwa kila muamala unaofanya ni bora ushindi kwako, kujishindia nafasi mojawapo, iza pesa taslim au safari au kifaa. Lakini kwa upande wa ofisini pale tuna ofa mbalimbali au tuna bidhaa mbalimbali tunazo pale, kama kuna simu za keshi, simu za mkopo, kuna saa za mkononi ambazo ni nzuri, na kuna wifi, na kuna bando mbalimbali ya unlimited, kuna bando za kinara ambazo ni very cheap. Kwa tunawakaribisha wafike ofisini wajionee. Huwa wanasema fahari ya macho haimalizi duka. Kwa akifika ofisini pale mteja atajiona vitu vingi na atapata elimu zaidi, na pia atashauriwa vitu vingi zaidi.
Kaka, tunamalizaje?
Kwa kumalizia zaidi, tuendelee kuwakaribisha wateja wetu. Uzuri wa sisi pale ofisini kwetu, ukipata huduma kutoka pale inakuwa na warranty. Na warranty yake kwamba ikipata changamoto kama hivyo, labda simu imechemka, changamoto imenunua pale simu hadi imesumbua, unaruhusiwa kuirudisha. Ukishairudisha kwa utakuja na complain, then tutajua sisi namna ya kunani tutafix. Ikishindikana basi unabidi upewe kitu kingine cha vile vile kipya ambacho kitaendelea kukusaidia katika mahitaji yako uliyokuwa umetaka kwa ajili ya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Mimi nawashukuru sana kwa kuweza kufika humu ndani na kutupatia darasa kuhusiana na vifaa vya Yasi, lakini pia huduma ambazo zinatolewa na Yasi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.